Asante. Kwanza habari zenu waandishi wa habari, lakini pia nitoe shukrani nzuri kabisa na shukrani za dhati kwa uwepo wenu mahali hapa na kwa kuweza kusikia wito wetu. Tunawashukuru sana kwa sababu ingewezekana pia msifike bado tusingeweza kufanya kitu, lakini kwa upendo tu wa dhati na kujua wajibu wa kazi yenu na uthamani tuliokuwa nao sisi, basi mmeweza kufika na kwa muda mwafaka kabisa. Niwashukuru sana. Lakini kubwa ambalo tumeitana hapa siku ya leo ni kujaribu kuizungumzia Chekelea Stand Up Comedy pamoja na kuitambulisha, kwa maana hatujawahi kuitambulisha, ndo inakwenda kuanza hivi sasa na itaanza siku ya tarehe 3 mwezi wa pili 2019, kwa maana itakuwa ni siku ya Jumapili. Chekelea Stand Up Comedy itakuwa ni show ambayo itakusanya burudani aina mbalimbali, lakini kubwa sana ni burudani ya wasanii wachekeshaji ambao wengine tunawafahamu na wengine tutawatambulisha rasmi tuweze kuwatoa na kuwa brandi kama ambao wengine wametangulia. Kubwa zaidi tumeanza na Oscar Nyerere. Oscar Nyerere ambaye atasimama kama brand kubwa wa balozi mkubwa wa kutangaza Chekelea Stand Up Comedy. Lakini pia kuna mimi naitwa Valentine Matambo, almaarufu kama MC Matambo, lakini kuna mwenzangu anaitwa MC Jerry Event. Sisi ndio waandaaji na ambao tumeibeba hii Chekelea Stand Up Comedy, na lengo na madhumuni tufike parefu sana. Lakini sio sisi peke yetu, kutakuwa kuna watu ambao tumewashirikisha kwa mmoja au nyingine ambao tutakuwa tunatembea nao. Tutakuwepo siku ya kwanza ya uzinduzi na tutaenda nao mbele kwa mbele, kwa sababu tunategemea Chekelea Stand Up Comedy iwe inafanyika kila Jumapili ya kwanza ya mwezi. Kila Jumapili ya kwanza ya mwezi tutakuwa tunafanya hivyo kipindi cha mwaka mzima. Kwa maana kama 2019 hii yote tutafanya kila Jumapili ya kwanza ya mwezi. Lakini pia watu hao atakuwa ambao tutasimama nao, kwanza kabisa kuna brother Mwijaku hapa, nafikiri tunamfahamu, naye pia atasimama, lakini katika uzinduzi wa show hii atasimama kama guest host. Kama guest host, lakini pia ni mmoja kati ya wanakamati ambao watakuwa wanaishikilia kuifanya stand up comedy ya Chekelea iweze kwenda mbele zaidi. Lakini pia kutakuwa na dada yetu hapa Black Pass ambaye atasimama kama comedian. Kuna ndugu yetu Dogo Pepe ambaye anasimama kama comedian. Kuna ndugu yetu JK comedian, nafikiri tunamfahamu, ambaye pia anasimama kama comedian. Kuna ndugu zetu Chatu Mandota yuko hapa ambaye pia anasimama kama comedian. Kutakuwa na wengine wengi wengi sana, lakini pia kuna ndugu yetu anaitwa MC Pilipili, nafikiri tunamfahamu huyu. Kwenye uzinduzi wa tarehe 3 atasimama kama special appearance, japokuwa atasalimia na atafanya ya kufanya, lakini pia kubwa zaidi atasimama special appearance. Kuna mtu mmoja anaitwa Emmanuel Mbasha, huyu ni msanii mwanamuziki wa nyimbo za Injili kwa maana ya gospel, pia atakuwepo kama special appearance. Lakini kwa bahati nzuri tu ukiondoa hao, tumeruka sehemu nyingine kidogo, tunaenda sehemu nyingine kidogo. Kuna dada yetu anaitwa Karima Story. Huyu ni mtu ambaye amejipatia maarufu mkubwa sana kwenye social media, au social network, social media. Anaitwa Karima Story, lakini pia upande wake wa pili ni DJ. Naye pia atasimama kama DJ na atasimama kama mtu ambaye analeta umbea kwa mara ya kwanza kwenye show kama hii. Ila pia tuna Beka Ibrozama, nafikiri tunamfahamu. Huyu anasimama kama mwanamuziki na kutoa burudani ya live music kwenye kila show ya Chekelea tunavyoenda mbele. Kwa hiyo hawa ndio wahusika wakuu wa hii issue. Kama kuna yote ambaye nitakuwa nimsahau, basi tutakumbushana kwa wazungumzaji wenzangu, tutaweza kumweka sawa hapo. Lakini pia nizungumzie sasa uzinduzi utakuwaje. Tunalenga kufanya uzinduzi wa tofauti kidogo na kuifanya Chekelea stand up comedy iwe ya tofauti kidogo, tofauti na wengine ambao wamefanya. Hatusemi kama wengine ambao wanafanya hizi stand up comedy ni wamefanya vibaya, hapana. Wamefanya vizuri sana, lakini sisi lengo letu ni kufanya vizuri na kuboresha sana ili at least wasanii wa comedy hawa pia nao waweze kupata thamani na hizi show ziwe na thamani kubwa, Watanzania waweze kuwa na uelewa mkubwa wa hii kitu, wajue kabisa ni kitu ambacho kwa moja au nyingine kinaweza kumfanya mtu akasahau shida na matatizo yake ya mwaka mzima kwa siku moja au kwa masaa machache anayokuja kwenye show kama hizi. Lakini pia kwenye uzinduzi huu kuna watu ambao tumewaalika, ma celebrity wengi sana ambao tunajua hapa mjini.
Kwanza kabisa mgeni rasmi atakuwa naibu waziri tamaduni, sanaa na michezo. Tunafahamu anaitwa Mheshimiwa Juliana Shonza, atakuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi huu wa Chekelea. Lakini pia kutakuwa na baadhi ya wanasiasa, sio kama nikataja wote hapa, ila watakuwepo nao kusindikiza uzinduzi huu. Lakini pia kuna watu masebeti ambao tumewaalika ni wengi sana, lakini vyema nikawataja ili pia tuweze kupata picha halisi ya show itakuwaje. Kuna dada yetu Shamsa Ford atakuwepo, kuna Tea, kuna Odama, kuna Kaitu Joti, kuna Kaitu Mpoki, kuna dada yetu Mona Lisa, mama yetu Natasha, kuna Doki, lakini pia kuna ndugu yetu anaitwa Jim Mafufu. Tumemwalika dada yetu moja anaitwa Nandi, Mungu amsaidie awahi kufika pia. Kuna kaitu anaitwa Duma, kuna mama yetu kipenzi sana tunamfahamu anaitwa Madam Rita, naye pia atakuwepo kwenye uzinduzi huu. Lakini pia kuna dada yetu kipenzi tunamfahamu anaitwa Jacqueline Wolper, naye pia atakuwepo. Na kwa bahati nzuri pia tunamshukuru Wolper kwa sababu kampuni yake imesaidia kutusponsor. Moja kati ya masponsor inaitwa House of Stylish. Niko sawa eh? Pia naye amesaidia. Ukiangalia bango nyuma kuna nembo kampuni yake ametusaidia. Wolper pia naye atakuwepo kama sponsor. Lakini pia kuna kaka yetu kipenzi Haji Manara, nafikiri tunamfahamu, pia naye atakuwepo, ipo atakuwepo. Lakini pia dada yetu, kuna dada yetu anaitwa Bonita Salon, kuna dada yetu Astara tumemwalika, kuna Keti Lupia, ni wengi, Johari Chagula, kaka yetu JB, Davina, Zamaradi Mketema, kina Maya Samrisho, lakini pia kaka yetu kipenzi ambaye kwa mmoja au nyingine ameifanya pia hii comedy kwenda mbele na mchango wake mkubwa sana tunaofahamu kwenye jamii, anaitwa Steve Nyerere, naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamealikwa na wote hawa wameconfirm kuwepo siku ya Jumapili tarehe 3. Sasa basi, kabla sijamaliza na kuapisha wazungumzaji wenzangu, niseme tu hii Chekelea stand up comedy kwanza kabisa itakuwa na kiingilio. Kiingilio chake ni shilingi 10,000 kwa tiketi za kawaida, lakini pia shilingi 20,000 kwa tiketi za VIP. Nashukuru Mungu tulitangaza wiki tatu before na hata wamepokea vizuri tu. Mungu ni mwema katika hilo, lakini tuendelee pia kuwatangazia wengine ambao hawajapata taarifa yoyote kuhusu Chekelea na wanahitaji tiketi, basi waweze kufika kwenye vituo vifuatavyo waweze kujipatia hizo tiketi. Tuna Robin Fashion Kinondoni, kwa wale ambao wapo karibu na Kinondoni watafika pale Robin Fashion, tuna tiketi za Chekelea. Lakini pia kwa Mark Juice, nafikiri wengi tunafahamu, iko pale Sinza Afrika sana. Kwa mtu ambaye yuko karibu na maeneo yale na anahitaji tiketi, anaweza akasogea pale akapata tiketi ya Chekelea kwa ajili ya Jumapili hiyo tarehe 3 mwezi wa pili. Lakini pia kuna ofisi inaitwa Sherehe Yetu, iko pale Sinza Mori, Sherehe Yetu, opposite na Suka City. Ukifika pale utapata hizo tiketi. Pia kuna Kebiz Hoteli, eneo ambalo tutafanyia event yetu. Ukifika pale tiketi zipo. Na sehemu ya mwisho ni Lolo Juice. Hii iko Tabata. Iko Tabata pale Sanene, kwa wakazi wa pale wanaweza kufika pale Lolo Juice wakajipatia hizi ticket.
Nakosa maneno mazuri ya kusema, lakini pia naishiwa nguvu zaidi ya kuzungumza iliyoko mbele yangu, sababu sikutegemea kama leo ningezungumza mbele ya waandishi wa habari, kuwa na press kama hii. Na naamini watu wenye mapenzi na ambao wanatamani mimi nifike sehemu wameguswa na kitu ili mimi kuhakikisha kwamba mdogo wao, mtoto wao nafika sehemu. Lakini kubwa zaidi, kama alivyosema mwenyekiti hapa Bwana Matambo, mimi naamini kwamba kwangu mimi waandishi wana thamani kubwa sana. Tukiachilia na watu wengine, waandishi wana thamani kubwa sana kwa sababu waandishi wao ndio imekuwa sosi baadhi ya watu kunifahamu, Oscar Nyerere nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki. Kwa kweli kwanza nawashukuru sana waandishi, Mungu awabariki sana. Lakini kwa sababu mengi mwenyekiti amezungumza, na kwa bahati mimi sio mzungumzaji sana, mengi mwenyekiti amezungumza, lakini washukuru sana makomedian wenzangu kwa kunitia moyo. Kila nilipokuwa nikianguka walikuwa wananishika, wananiinua, sababu nimepita katika makando mengi sana, nimepitia katika changamoto nyingi sana, lakini kumbe Mungu alikuwa ameruhusu Mimi nipite katika zile changamoto ili mwisho wa siku na mimi nije kusimulia mbele ya waandishi wa habari, nije kuwasimulia Watanzania kiu yangu. Mungu alikuwa anaijua kiu yangu. Ilikuwa inaniuma sana kuona kwamba naitwa kwenye show za wenzangu na perform, lakini watu wananiambia una uwezo mkubwa, lini leo utaandaa cha kwako? Nawaambia bado. Lini utaandaa cha kwako? Nawaambia bado. Lakini kwa sababu Mungu amejua kiu yangu, nashukuru na mimi leo naandaa la kwangu. Lakini pia naomba nimshukuru sana rafiki yangu wa karibu Shafi Omari almaarufu kama JK Comedian. Ni ndugu yangu wa karibu sana, ndugu yangu wa karibu sana. Tumeshauriana vitu vingi sana, vingi sana sana sana. Lakini pia naomba nimshukuru Pepe. Mimi nilikuwa sifanyi stand up comedy, nilikuwa tunaigiza sauti za viongozi wa kawaida. Lakini Pepe amekuwa ni msaada mkubwa kwangu. Pia nimshukuru MC Pilipili, ni mtu ambaye pia ni miongoni mwa watu walionisaidia katika kufanya stand up comedy. Lakini pia nimshukuru comedian mwenzangu Black Pasi kwa kuja kunipa support, kina Chato Mandota pamoja na wengine. Japokuwa wakati naandaa hili jambo watu hawajui vikwazo gani ambavyo nimekumbana navyo, changamoto gani ambazo nimekumbana nazo. Ilikuwa imefikia pahala nilikuwa nataka kukata tamaa, lakini namshukuru sana Blaza Mwijaku, ni mtu ambaye alikuwa ananitia moyo kila muda. Ananipigia simu, ananiambia mdogo wangu usikate tamaa. Event ndivyo zilivyo, kwa sababu sijawahi kuandaa event na nimekuwa tu nikishiriki tu za wenzangu, naenda nazifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini nikasema hebu ngoja na mimi nithubutu kwanza, nione je nitaweza. Wenzangu waliwezaje mpaka mimi nishindwe? Nikawatafuta wale watu wangu wa karibu kama kina MC Matambo, MC Jerry Event, ndugu yangu wa karibu JK Comedian, kaka yangu Mwijaku. Nikaambia kaka Mwijaku na ndugu zangu wengine, nahitaji ushirikiano wenu mkubwa, msiniache, naomba mnishike. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana,